Usi.
Katikati ya Ususu.
Tuko live?
EFM pamoja na TVE.
Tuko live. Tuko na Amani Martin hapa, mratibu mtendaji mkuu kabisa wa MzikiMnene, ambaye vile vile ndio msimamizi mkuu, unaweza kusema ndio mratibu mkuu wa matamasha karibia yetu yote hapa EFM na TVE kwa ujumla. Sasa leo anatupa tathmini kamili kabisa ya kinachoitwa MzikiMnene Mkubwa.
Mkubwa.
Amani, umeongea vizuri na umetoa sifa kubwa sana. Maana tusisubiri mwishoni kushukuru. Au sio Bwana Musa?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ndio.
Ni muhimu kushukuru sana.
So unaongea mambo yako hapo sasa. Kiukweli hili jambo ukiangalia tusingeweza.
Of course.
Na ukizingatia style yetu sisi, falsafa yetu sisi ya bure. Ya bila ina viingilio, tungekufa.
Kabisa. Yeah.
Tungeuza mpaka mic. Lakini watu wametuamini, wametuenda na sisi mikoa 13, sio kitu kidogo Musa.
Kabisa. Sana.
Ni kweli.
Wewe sikia Musa kukwami, afu serikali kukupa hela hizo.
Imagine.
Wewe Musa utaomba mpaka uchanganyikiwe. Mimi naijua serikali ilivyo ngumu. Lakini tumeshawishi. Sasa ni kina nani wengine na pamoja na serikali yetu ambao wamefanikisha sana jambo hili?
Kama unavyosema, cha kwanza ni serikali. Sisi tunapoishukuru serikali hii, kwanza tunaishukuru kwa kutuamini kama ambavyo unasema. Ninyi ambao mlikuwepo hapa tangia siku za awali za EFM, mmefanya kazi kubwa sana kwanza kuwaonesha watu sisi tunafanya singeli, tunafanya matamasha ya bure.
Wamchangani hao.
Jamani mtuamini, sisi wa Mchangani. Sasa unapokuja kwamba umefika hatua ya kuweza kuaminika na umeaminika na serikali yako, ni jambo la kutia faraja sana. Kwa hiyo tunaposhukuru, tunashukuru sana kwa hilo.
Sana sana. Toka moyoni kabisa.
Na hapa tunaposhukuru serikali yetu, cha kwanza kabisa, ili jambo unajua katika mapana yake bwana Gerald Hando linaanzia kwenye utashi wa kisiasa aliokuwa nao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema kwamba tunaruhusu chanjo katika taifa letu baada ya tathmini na tafiti za kutosha kabisa. Kwa cha kwanza ni shukrani kwa rais ambaye yeye ameweza katika utashi huo, lakini pia kuweza kutafuta fedha hizi ambazo zimeweza kutumika katika kampeni za chanjo na chanjo zenyewe. Sisi tumefanya mara ya kwanza na mradi unaitwa Epic unaosimamiwa na watu wa FHI 360 kwa hisani ya watu wa Marekani. Lakini awamu ya pili tumeenda mikoa 8 tukiwa sisi na Wizara ya Afya peke yake. Hizi ni fedha ambazo zimetafutwa na hii serikali. Hii ni mipango ambayo imewekwa na hii serikali, lazima tumshukuru sana rais. Lakini unaweza kuwa na rais ambaye ana utashi, ana sura ambayo anaiona anataka itekelezwe katika mtindo fulani, afu kawa na wasaidizi wake ambao hawafanyi katika namna hiyo. Sisi tumeona Wizara ya Afya ambayo inaishi maneno ambayo rais anayazungumza.
Ndio.
Hotuba za rais tumeziona zikitafsiriwa na watendaji wa Wizara ya Afya katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya, lakini kubwa sana ni Waziri Ummy Mwalimu. Sisi tumekuwa na Waziri Ummy Mwalimu kwenye matukio kama umeweza kumuona Mtwara, tumekuwa naye Tanga, lakini pamoja nayo hata kama ulikuwa humuoni, sisi tulikuwa tuna access ya waziri wakati wowote kabisa.
Kweli. Kweli.
Yaani hiyo access wala sio unaweza kufikiria kwamba ni ya mkurugenzi Majizo, una waziri ambaye ana, sisi pia tunaweza kuwa katika udogo wetu, katika level tunazoongoza, tunaweza kumwambia bwana waziri, mimi niko Njombe hapa, naona jambo hili kidogo tulibadilishe katika mtindo huu, na waziri ana respond, anafanya katika ukubwa kabisa. Kwa hiyo kwa kipekee sana Waziri Ummy Mwalimu pale Tanga kwa wanamuita Odo, alikuwa msaada mkubwa sana kwetu, na huu ni uendelezo wa sifa yake ambayo watu wote tunaifahamu katika utendaji wake. Lakini hatuwezi kuacha kuwashukuru watendaji katika wizara hiyo ya kitengo cha elimu ya afya kwa umma, of course wametusaidia kwa kiasi kubwa sana. Wengine washirika hapo nimewataja USAID, watu wa Marekani, lakini pia FHI 360 ambao walienda na sisi kwenye mikoa mitano ya nyanda za juu kusini na pamoja na kusini wa nchi yetu. Ni washirika wema ambao walitusaidia sisi kama EFM kuweza kuwafikia hawa watu, lakini kama nchi lazima tushukuru katika namna hiyo. Na kingine hapo bana, mimi nitoe shukrani nyingi sana kwa wasanii
Wasanii
Wasanii part kubwa sana yani.
Wameplay part kubwa sana.
Tutazungumza baadaye kuhusu kina Shilole, kina Wema Sepetu, kina Mkojani na wengine ambao waliweza kuperform. Watu wameenda kwenye kata, wameenda wamekutana na watu, wanazungumza nao, wanawaelimisha kuhusu chanjo. Na picha moja umeona Shilole nani amemkumbatia jamaa mmoja huko, unaona eh?
wengi tu. Yaani Shilole na Wema, I say, wamefanya kazi.
Of course pamoja.
Wamejua.
Kwa hiyo mimi nishukuru sana hawa wasanii, lakini of course wengine waliofanikisha of course wengine waliofanikisha ni watu hapa EFM wenzetu, kama ulivyosema, unaweza kuwa unasema pongezi hizi kwa watu
Wamejua sana. Wamefanya kazi nzuri sana. Wame-engage. Alafu niwapongeze kitu kingine Amani, hapo hapo kwenye wasanii. Niwapongeze the choice of influencers. That was the perfect one.
Okay.
Mlitulia sana kuchagua aina ya watu ambao mnataka kwenda nao.
Sana.
Sawa sawa.
Yaani pale mlipiga bao. Kuanzia yule Mkojani, Aunty Ezekiel, Wema Sepetu, Shishi Baby. Kwanza hao wanne, that was marvelous kwa sababu wao wenyewe yani ni watu ambao ni wako ni watu wa watu.
No, wako attached na jamii
Alafu kama ulivyosema, mtu kama Wema ni dream ya kila Mtanzania kumwona.
Of course.
Wema amekuwa ni sweetheart wa Tanzania tunasema.
Sweetheart.
sana,
Yani Wema nyinyi mtasema, lakini ndo anayejulikana kuliko mtu wa kawaida mwingine yeyote.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wamemsikia Wema mpaka wamekuwa watu wazima huko hawajawahi kumuona.
hawajawahi kumuona
Yes.
Na Wema alikuwa akifika unamuona kabisa kwanza yeye mwenyewe amejishusha, dress code zake na tabia zake, alafu on top of that she's mingling and hugging everyone.
leo hii. Yes.
Mpaka ambia Wema utapata nani hiyo uviko sasa.
Yeah. Of course, kwa kuwa umemzungumzia Wema na mimi na sisi katika kamati tuliweza kuliona hilo.
Makini hands on ile.
Watu unajua, Wema Sepetu amefikia level ya juu kabisa ya ustaa ambayo msichana au mwanamke angeweza kufikia kwenye tasnia.
Ngeringa sana. Wengi hawatofika pale.
Yani level ya juu kabisa ni baa ambayo inabidi uende uifikie.
Hakuna ambaye amekufika pale. Hamna mtu amefika.
Lakini hapo katikati watu wakawa wanazungumza zungumza, sasa tunatumiaje hili jina la Wema?
Hamna aliyefika.
Wema anaweza kuoneshaje hii impact? Of course amewahi kufanya mambo yake mengine mengi, lakini na sisi Wema ni Wema, lakini na sisi tuliona kwamba wakati huu ni wakati ambapo kama kuna mtu anahoji kwamba Wema Sepetu na jina lake hili lote anaweza kufanya nini kwenye jamii, sisi tumewaonesha kwamba Wema anaweza kufanya hili, anaweza kufanya hili lenye impact ya afya za Watanzania, sio jambo lingine lolote.
Wema ni Wema tu. Wewe tufanyeje? She can do it.
Na Wema sisi tunamshukuru kwa sababu na yeye ameenda na sisi katika ile namna ambayo tunafikiria vijijini kabisa, kwenye hali ya namna gani.
Marvelous. Deep. Ground level, chief.
Of course, mimi nadhani kuna watu wamezodolewa na Wema Sepetu, eh?
Amazing, amazing kabisa.
Yani kwa kifupi
Yani popote alipo apokee big up.
Sweetheart, eh?
Yani tunampa yani Wema ameonyesha.
Makofi mengi kwa Tanzania sweetheart. Yeah.
Na mimi niseme tu nimeona kitu kikubwa sana. Sasa ile safari yake kwa ni yotaota ile mbeleni hapo inaiva.
Au sio?
yani kilichofanyika ni kuonyesha side B ya
Amekwiva.
Yeah.
Wema Sepetu.
Ametendea haki kampeni yetu sana.
Of course. Of course. Naamini kwamba makampuni, taasisi nyingine za serikali wameweza kuona kitu ambacho Wema Sepetu anaweza kufanya kupitia jina lake
Ndio
Side B yake tumeiona
na influence yake.
yes
vizuri, sio kuungaunga.
Sisi tunatamani kuona wengi zaidi wakiwa
kabisa.
Tumeweza kuionyesha bana, nyinyi hongereni EFM, mmeweza kumuonyesha Wema ambayo wote hatujawahi kumjua.
wanafanya kazi na yeah. Safi sana.
Yes, side B ya Wema.
Yeah.
Yani na
Hakuna mtu ambaye kumjua Wema yule.
Wema mtukazi.
nimeonyesha Watanzania kwamba ule msemo wa usione ukadhani
Ah, mtu kazi kweli.
Yeah.
ndio umetumika sasa hivi.
Of course.
Yaani watu ambao walikuwa wanamwangalia Wema kwa jicho fulani amewa prove wrong sasa kwa upande mwingine.
Halo. Ametuzodoa sana.
Usione ukadhani.
Of course.
Tumekaa sana kwa Wema, tuendelee.
Of course.
Huyu ana malengo yake huyu bwana. Huyu bwana usimwamini sana huyu.
Yeah, of course, na kama ambavyo yeah.
Jana alikuwa na Odemba hapa na namba zake zote. Sasa hivi anaanza kwa Wema tena. Huyu bwana toe reli, tukae hapa hapa.
Kama ambavyo umegusia kweli na watu wengine, of course, Shilole you don't have kuongea kuhusu
Oh, sio jembe lile.
Ah, sana.
Mkojani ndio mwake mle.
We!
Mmechagua mtu sahihi.
Of course Tin White, na hiyo unaweza kuona kumbe watu wana nguvu ambayo pengine unaweza ukawa umekaa zako hapo Sinza unafikiria kwamba ni mtu wa kawaida kawaida, lakini nenda naye huko ukaone
Watu wana influence.
Lakini hapo hapo Amani, kwa kweli tuwashukuru sana wasanii wamefanya kazi kubwa sana.
watu ambao wana nguvu. Ndio.
Lakini kuna turudi sasa kwenye point zetu. Kuna impact. Tunatafuta yani tumeleta kitu gani sasa? Yani nikikuuliza tumefanikiwa nini sasa? Tumethibitisha, tumeprove, tunashawishi, tumepenetrate, tunafanya nini, tumeweza ndio.
Sawa.
Sasa tumefanikiwa nini sasa? Tumefanikiwa nini?
Sawa. Pengine nimegusia huku mwanzo mambo ambayo tumefanikiwa, lakini labda ni ya group kwenye magroup kadhaa. Cha kwanza sisi tumeonesha, nimekutajia kuhusu serikali, lakini sisi tumeonesha kwa uzuri sana dhana ya public private partnership.
PPP.
Yes, ushirikiano, ushirika kati ya serikali na taasisi binafsi.
Hebu kaa vizuri hapo.
Yeah?
Hapo kaa vizuri, eh? Twende. Ni jambo la msingi hilo ongeo.
Aha, kwa sababu hii dhana inazungumzwa kwenye hotuba, inazungumzwa kwenye hotuba za viongozi.
Ngumu kuielewa hiyo.
Rais Samia amekuwa akizungumza mara nyingi kwamba tuwe na huo ushirika, lakini si mara nyingi ukiiona ikitekelezwa effectively.
Neno zuri hapo ni effectively.
Yeah.
Imekuwa ikifanyika lakini
Inafanyika, lakini effectively inafanyikaje?
maana mara ya mwisho nimeona partnership kama hii baadaye zikatokea kashfa za kugawana hela.
Kama haijafanyika effectively.
Of course nimeona vyombo vya habari vimeshirikiana kwa nia njema na serikali katika maeneo tofauti. Matokeo yake baadaye unasikia kumbe zile watu wamekaa huko juu wameiba hela tu.
Sasa unaweza kuona kwa sababu uzuri wa hili jambo,
Kazi haijaonekana, hela ndio yaani hela, kazi haionekani, hela zionekani.
Mzigo
Kazi haionekani, hela zionekani.
hili jambo sisi tulilofanya halijafanyika chumbani.
na watu wenyewe nao hawaonekani.
Yaani kila hamna kilichoonekana, makaratasi ya hela ndio yanaonekana. Sasa hili tofauti.
Hili jambo halijafanyika chumbani.
Namba wanazo kule.
Yeah, hili jambo limefanyika hadharani kwa ushahidi wa picha, kwa ushahidi wa kila kitu ambacho unaweza ukakiona.
Napokuambia hii dhana imefanyika effectively. Mimi kuna kipindi hapa, yani kwenye wiki kadhaa hapo zilizopita, pengine bosi wangu hakuwa Sebo wala Majizo. Mimi nafanya kazi na mtu ambaye anakaimu mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma wa serikali, Dr.
Kwa umma.
Tumaini Haonga. Tunawasiliana, ananipa maelekezo, nampa feedback, tunaendaje kwenye hii kazi. Vivyo hivyo kwa kina Jessica, kwa kina Samio na watu wengine wanafanya kazi na watu ndani ya Wizara ya Afya. Nimekuambia kwamba waziri alikuwa accessible kwetu, kwamba bana, mimi nimefika Njombe hapa. Kipindi tuko Njombe na Rais Samia alikuwa Njombe, kwa hiyo na Mwalimu pia alikuwa pale. Kwa hiyo tunaweza kushirikiana, akatusaidia katika namna hiyo. Kwa ufupi, kwanza tunashukuru kwamba tumeweza kuifanikisha hiyo dhana kwa vitendo. Lakini pia kingine ambacho tunakiona mafanikio yetu si makubwa. Umezungumza hapa kwamba sisi tunafanya matamasha yetu bure. Kama tumefanya haya matamasha yetu bure, tulihitaji kuweza kushawishi. Of course nyuma huko tumeweza kufanikiwa, tushafanikiwa siku nyingi, kwa sababu hii sio mara ya kwanza tunafanya MzikiMnene na tumeshirikiana na taasisi, lakini zilikuwa taasisi binafsi. Hapa tumefanya na mashirika ya kimataifa, tumefanya na serikali. Kwetu sisi hii ni impact ambayo tunaiona kwamba imeletwa kwenye industry. Lakini ndugu yangu, sisi ni Singeli, sisi ni Waswahili kweli.
Kweli kweli.
Unaelewa? Huo muziki wetu ambao tunaozungumza, hao wetu ambao tunawazungumza, kina Mima, kina Kinata MC, Bwana Amani wa jina wangu aka Manfongo na watu wengine, wameenda kuaminiwa na kufanya kazi hii katika kiwango hiki. Yaani mtu wa Singeli Bwana Manfongo hakuonekana kwamba ni mtu ambaye anashawishi tabia ambazo watu hawazitaki. Ni mtu ambaye amefanya kazi.
Wao ni wauni tu wanaotambulika hivyo.
Manfongo kafanya ushirika na watu wa Marekani, USAID na FHI, kafanya ushirika na Wizara ya Afya Manfongo. Unaelewa?
Amazing.
Hiyo namna ambavyo unaweza kuona kwamba watu tunaenda kwenye njia gani.
Singeli hiyo.
Lakini kingine
Umechukua ground ukakodisha na corporate juu kabisa.
na corporate, ya? Nataka kuamini kwamba na wao watachukua hatua madhubuti kuona kwamba tunaendeleza katika njia hiyo. Si ndio Bwana Musa?
Hapo hapo.
Basi bana Amani, subiri kidogo nikukumbushe tu ya kwamba tarehe 25 watu wote tutakuwa pale Warehouse Arena Masaki kumshuhudia Bwana Konde kwenye
Ameloa.
Right, anaenda kuloa.
Harmonize. Ameloa, anaenda kuloa pale na ataloa mambo mengi sana. Sasa jiandae kulipia shilingi 50,000 kwa kiingilio cha kawaida, lakini 100,000 VIP na utalipia pale pale mlangoni. Ila ukitaka mambo ya matamu kabisa, basi andaa meza yako mapema kabisa. Meza ya watu 10 utalipia shilingi milioni, meza ya watu 5 utalipia milioni 2. VIP table ya watu 10 milioni 5 na VVIP table ya watu 15 ni shilingi milioni 10. Udambu udambu wote utakuta pale kwenye meza pale, utaka whisky, ukitaka local beers, ukitaka soft drink, kiwewe tu.
Yaani wewe tu.
Weka booking yako mapema.
Ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua, ameloa, ameloa.
0652 140170.
TikTok, Capital E.
Mpendwa mfanyabiashara.